Mke wangu kwa shangazi yake tu. Kwa nini picha umeziweka hapa juu?
Mume wangu, kulingana na matatizo niliyokuwa nayo, naona bora tu nitafute mwanamke mwingine.
Unamaanisha nini na unawaza nini? Kwa sababu mimi sijategemea kama utakuja kuniambia kitu kama hicho. Kwa nini sasa nitafute mwanamke mwingine?
Basi tu, maana mimi siwezi kuzaa.
Mazingira yamekaa vibaya. Acha nisaidie kufanya usafi ili niende kwa wizi. Akija kutembelea kwa salama.
Ona unavyoteseka na mapenzi, mtoto amekupoza na mapenzi, huruma imekupoza, leo hauko tena. Ona unavyoteseka.
Hivi mke wangu, vitendo gani unalonifanyia hivi mbele ya mdogo wangu?
Nakufanyiaje? Leo ndo navishanga tu ninavyokufanyia mimi? Hivi nikuulize swali. Unatoka wapi saizi?
Haikuwa na maana ya kufanya vitu hivi vyote. Mgeni akaishafika nyumbani. Takiwa univute pembeni tuongee, sio kunitia aibu mbele ya mdogo wangu.
Kwa umeona mimi sina maana, mama kuondoka bila kuniaga afu unanijia na mgeni. Hivi ni mwanamke gani atakayeweza kuvumilia matendo yako unanitendea? Ulale kwangu, uishi kwangu, ule kwangu, alafu kisha unaondoka bila kuaga afu unaniletea mgeni humu ndani. Eh? Umeona mimi chizi eh?
Kwa hiyo ndio nitie aibu, si ndio? Mke wangu, ukipenda boga, penda na ua lake. Haimaanishi kwa mimi unanipenda alafu familia yangu unaichukia. Kama unaona ndio hivyo, niache mimi na mdogo wangu tuchukue virago vyetu tuondoke.
Lakini ningekuwa sikupendi ningeishi na wewe? Unaondoka hujaniaga, unaniletea mtu. Unajua hapa ni mjini, kila kitu ni pesa eti. Eh? Hivi unamleta mgeni bila taarifa yoyote. Mfano ningekuwa ni mimi, ningeenda kumchukua kakangu huko kijijini nikamleta hapa bila taarifa yoyote kwako. Wewe ungejisikiaje? Mume wangu naye utaniwi babu videvu. Eh. Unajua nakupenda mume wangu. Nisamee. Eh.
Nishakusamehe.
Haya basi sawa, tumkaribishe mgeni ndani.
Sawa.
Wifi yangu karibu, wifi yangu huyo. Haya mume wangu, naomba niwaache. Mimi naenda hapo mtaa pili kwa Mama Jamila. Leo Jumanne tuna vikubwa. Kwa hiyo naomba nikuache na mgeni. Ila jitahidini kupika maana kuna kila kitu ndani ili mgeni ale. Sababu sijui kwa alikotoka tena nini, kwa hiyo naomba mkaribishe ndani. Mimi naondoka.
Sawa.
Ila nikwambie kitu mume wangu. Huu mfuko usipeleke chumbani kwa sababu akitaka kubadili nguo atakuja kubadili hapa sebuleni. Maana fuko lenyewe ninavyolionaona hivi, siri na vitu gani jamani?
We nawe. Karibu mdogo wangu.
Kaka, kwani yule pale mkeo?
Yeye ndio wifi yako huyu.
Kaka, hapa kwako.
Sasa unauliza makofi polisi tena? Hapa ndio nyumbani.
Sasa mbona kaka aka kajumba kapo hata kule kwetu? Yaani mimi nikajua nikija hapa nitakuta gorofa. Kumbe kajumba kenyewe aka kapo hata kule kwetu.
Wewe shida yako je mjini, shida yako nataka gorofa.
Nimekwambia tu.
Haina haja ya maswali mengi. Ushafika nyumbani ndio hapa. Aka kadogo ndo kwetu. Karibu ndani.
Sawa.
Mume wangu.
Naam.
Hivi kuna kitu gani kwangu unachokikosa?
Hapana.
Au kuna kipi ambacho alichokuwa nakupa marehemu mkeo mimi sikupi?
Hapana.
Sasa kama mbona kila kitu hapana, kipi kinakufanya ukose furaha?
Haika. Sio kwamba nakosa furaha. Ni kweli mimi nakosa furaha kwa sababu maalum. Tangu mke wangu amefariki, kuna mambo mengi sana napitia na yananikuta, kwa sababu mke wangu mimi amefariki sababu ni mikono yangu. Laiti kama nisingeenda nyumbani siku hiyo, jambo hilo lisingetokea. Na kitu kingine, nimefanya msiba hali ya kuwa sijauzika mwili wa mke wangu. Sielewi. Siku mama yake anakuja, namwambia mwanae amefariki, akiniambia nikamuonesha kaburi, nitamuonesha nini? Taonesha nini? Natumia muda mwingi sana mimi wa kufikiria.
Najua mume wangu, lakini muda mwingine na mimi nahitaji muda wako pia. Ila we muda wote tu unamwaza mkeo. Hasa ipi thamani yangu kwako? Lakini kama changamoto ilikuwa ni mtoto, mimi sina ujauzito hapo. Haya, kipi kingine tena unahitaji babangu? Hebu niambie iko ambacho wewe haswa unakihitaji ambacho mkeo alikuwa anakufanyia mimi sikifanye. Hebu nifundishe basi ili na mimi niweze kukufanyia. Ili nikurudishe kwenye hiyo furaha, uache kumwaza huyo mke wako. Kiukweli wakati mwingine unanipa wakati mgumu sana kukufikiria. Yaani unanipa mawazo.
Nisikilize. Mimi hajanikosea chochote mke wangu. Zaidi ilikuwa tu ni mtoto. Lakini sijui nilijikuta mimi mtu gani. Alikuwa ananipenda. Sijaona makosa yake.
Upo sawa. Tena upo sawa sana tu. Wacha tuiache wewe. Siku ya leo ipite. Maana si umeshindwa kumsahau kabisa. Yaani kwenye akili yako imeshindikana kabisa kumsahau. Si ndio maana yako? Ina maana kifo chake yeye, mimi sina thamani tena. Si ndio maana yake? Upo sawa. Tena upo sawa sana tu.
Wacha tuiache iwe hivyo. Siku ya leo ipite. Maana si umeshindwa kumsahau kabisa. Yaani kwenye akili yako imeshindikana kabisa kumsahau. Si ndio maana yako? Ina maana kifo chake yeye, mimi sina thamani tena. Si ndio maana yake?
Ungekuwa una thamani usingekuwa ndani kwangu saa hizi.
Kwa nini furaha huna sasa na mimi? Kwa nini labda nikuulize? Kwa nini furaha na mimi huna? Na kwa nini alivyokuwa yeye mzima tulikuwa tunafurahi kama kawaida? Furaha yako hii ilikuwa ni mtoto. Na mimi nimebeba mimba kwa sababu yako. Ah, kipi kinachokufanya wewe usiwe na furaha na mimi? Kipi? Hebu nieleweshe, nieleweshe basi mume wangu nikuelewe. Niambie basi nikuelewe. Humo kila siku tu mkujilaumu, wewe ndio mwenye makosa, wewe ndio mwenye makosa. Makosa yako hapo yapo wapi wewe? Eh? Umauti kila mtu atauonja. Kuna nani ambaye ataishi milele hapa? Eh? Kuna nani ambaye ataishi milele mume wangu? Kama ni hivyo haina haja. Haina haja kabisa. Haina haja mimi kuendelea kuwa na wewe. Hasa ni heri na mimi nikafa kabisa. Maana sioni umuhimu wa kuwa na hili tumbo na wala sioni umuhimu wa kuwa na wewe. Fatuma, najua kwa sasa uko mbele za haki. Ila mimi kama mwanamke mwenzio nimeshindwa kumpa furaha mumeo. Sijui kipi nifanye nirejeshe furaha ya mume wako. Sielewi nianzie wapi, niishie wapi. Sielewi, sijui. Please, kama unanisikia, kama unaniona, nipe elimu kidogo ambayo wewe ulikuwa nayo, mimi sina. Huenda mimi ndo nikawa mkosefu. Nisamehe sana, nisamehe. Nilijua nitaweza kurejesha furaha ya mumeo, lakini toka umekufa wewe, mume wangu hana furaha. Yaani kwa ufupi, mumeo hana furaha na mimi.
Aika, please. Sorry. Aika, please. Usilie mke wangu. Usilie. Shida yako ni unafurahi. Hmm? Usijali. Kuanzia leo nitafurahi.
Kweli mume wangu.
Imekuwaje kunizungusha kama hivyo mwanamke?
Unaniuliza mimi vipi? Alikwambia nichote unyayo mimi nani?
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi,